Bwana, mambo vipi? Kwa jina naitwa Ibrahim Mafia kutoka Mafia Boxing Promotion na ni captain wa Mafia Boxing Promotion. Safari yangu ya ngumi ilianzia kwa mwalimu wangu Hamis Mwakinyo, na ndo mwalimu ambaye ametoa mabondia wazuri Tanzania ikiwemo Hassan Mwakinyo na Salim Mtango na mimi mwenyewe nikiwemo Ibrahim Mafia na wengine wanakuja wengi sana kupitia mwalimu wangu Hamis Mwakinyo. Yeah, of course aliniambia tu kuwa kila kitu ni nidhamu, mchezo unahitaji nidhamu, na hata ambao wako maofisini huko pia ni nidhamu ambayo ndio imefanya wawe pale. Kwa yeye kikubwa zaidi alikuwa ananiambia nidhamu na juhudi na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho naona hichi kitanisaidia katika maisha yangu. Kilichonifanya mimi mpaka sasa kuwa Mafia Boxing Promotion ni nidhamu, kwa sababu CEO wa Mafia Boxing kabla haikuwa Mafia Boxing alikuwa anakuja katika gym yetu ya Mwalimu Hamis Mwakinyo akiangalia juhudi ya mazoezi ya vijana na pamoja na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu yangu na juhudi yangu ndo ilionifanya mimi kuwa chanzo cha Mafia Boxing kufunguliwa. Yeah. Cha kwanza unapomzungumzia Fadhili Majiha unapaswa kujua kuwa unamzungumzia bondia mkubwa na ni superstar katika boxing. Bondia ambaye ameshafika nyota 4.5, hakuna bondia yoyote Bongo ambaye alishawahi kufika. Cha kwanza unapaswa ujue hivyo kuwa Fadhili Majiha ni mtu gani. Na chengine, Fadhili Majiha katika uzito wangu mimi ndo namba 1 yangu pale. Kwa mimi niko chini namba 2 pale. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia namwangalia Fadhili Majiha kwa kiasi kikubwa sana. Na pia ninapokuwaga na fight anakujaga kunipa sparring hapa, kunipa changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo ninapocheza naye pia huaga najifunza vitu vingi sana. Na katika game ya Sabelo pia nilisikitika, nilimkosa katika sparring, lakini baada ya pale alinifuata akanishauri na mimi mwenyewe nikapokea ushauri wake, na juzi amecheza. Kiupande wangu mimi mwenyewe pia imenifunza kuwa nilipaswa nicheze naye vipi, kwa sababu alikuja katika game yangu aliniambia kama alikuwa kama second kunishauri fanya hivi fanya hivi, lakini juzi amekwenda kukifanya yeye mwenyewe pale kwenye ring. Kwa mimi mwenyewe pia nimeona nini ambacho alikuwa napaswa kufanya, lakini vile vile pia kuna vitu nimeshajifunza. Kwa hata Sabelo akirudi tena sasa hivi hawezi kutoboa. Pia mimi mwenyewe pia nimeona kuna vitu fulani brother alikuwa anavichelewesha kuvifanya, lakini akitokea Sabelo sasa hivi inapangwa game kucheza naye na imani hawezi kumaliza. Hapana, sitamani kupata fight dhidi ya Fadhili Majiha kwa sababu yeye ni kama brother katika huu mchezo wangu au katika career yangu, ila natamani kupata changamoto tofauti tofauti kutoka kwake kwa sababu yeye ana vitu vingi. Unaposema mimi kuwa sasa hivi eti nitamani kucheza na Fadhili Majiha ni kama kumfananisha Messi na Chama, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Unajua katika mabondia wa Tanzania wachache sana wenye uelewa kuwa nini tunapaswa tufanye katika boxing, lakini wengi sana wana chuki katika huu mchezo. Na mimi naamini, mimi mwenyewe binafsi naamini unapokuwa na chuki huwezi kufika malengo, utaishia tu unakaribia tu kufika malengo yako, ila huwezi kufika malengo yako kabisa. Ila ushauri wangu, kwa sababu sasa hivi Tanzania mimi naamini Fadhili Majiha ndo namba 1. Kwa sisi tunapaswa tumwangalie yeye kuwa yeye amefika vipi pale, sehemu gani amepita, ili na sisi tuweze kufika au tuweze kukaa zaidi yake yeye alipokaa kidunia. Hicho tunachopaswa tufahamu, lakini sio kujengeana chuki eti yule sijui yule sio mkali kama mimi sijui huyu. Nakuwa sio sawa. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi Naamini wenzangu wa gym ya Mafia Boxing Promotion tuko timamu kiakili, kimwili, kivyovyote sisi tuko timamu. Kwa hiyo kwanza maana the one nachotaka kuambia ni kuwa tutakapoingia katika ringi dhidi ya wapinzani wetu hawezi kutoka watu wawili salama. Yaani mmoja lazima alale. Na sisi tumejipanga kivyovyote vile. Kwa siamini kwamba kati yetu sisi hapa eti mmoja ndo anaweza akalala. Ah, no. Wapinzani tutakaokutana nao lazima alale. Kwa hiyo ninachoambia tu wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 katika ukumbi City Center Hall ambao upo katika soko kubwa la Magomeni. Siku ya tarehe 10 ndio tutakapokuwepo, na wadau naomba mjitokeze kwa wingi sana ili kuja kuisupport timu yenu, kuja kuisupport timu yetu ya Mafia Boxing Promotion. Tiketi zitakuwa ni 10,000 kwa VIP 20,000, ila kwa watakaowahi kutakuwa na punguzo la bei kwa watu ambao wako mikoani, watu ambao wako nchi za nje, kwa sababu kutakuwa na watu tofauti tofauti kutoka nchi za nje. Kwa hiyo watufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, tutaweka mwongozo wote ili uweze kubook tiketi mapema.